Kwenye eneo hili la mawakala, sio wananchi wote walipata nafasi ya kujiandikisha kwenye lile daftari la kupata huduma za mbolea. Wale wote ambao walikuwa hawajajiandikisha, utaratibu wa kujiandikisha uko kwa mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata. Nenda kajiandikishe sasa, uingie kwenye mfumo wa kielektroniki ili uletewe mbolea kupitia mfumo huo huo. Utapata taarifa kwenye simu yako, mbolea yako ipo, nenda kwa wakala, namba yako ya usajili hii. Unaenda kwa wakala, unaambia namba yangu ya usajili hii, na akiingia kwenye mfumo anakuona. Tahadhari kwa watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, mna mtindo wa kuchukua namba baada ya kuwa mmeletewa na kile kutoka makao makuu, nyie mnakaa nazo, hamuwaambii kama zimefika. Mnachukua na mbolea zao, nyie mnaanza kuzipeleka Malawi badala ya kuwaambia wananchi kama mbolea yao ipo. Ole wenu! Kwa hiyo watendaji wa vijiji, msijaribu hilo. Na kwa kuwa sasa mfumo huu unakuja hapa moja kwa moja, hili kwa nyie bado linakuwa si tatizo, lakini inakuwa tatizo kwa watu ambao tayari waliingia kwenye mfumo. Nimeyakuta Newala, nimeyakuta Tandahimba, nimeyakuta Mtwara vijijini, ambako wananchi wengi mbolea yao inachukuliwa na watendaji wa vijiji na hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Likija hapa msijihusishe, itawasumbua, mtakwenda kukaa gerezani bila sababu yoyote hii. Kwa hiyo niamini kwamba wananchi sasa mkishaletewa yule wakala mtajulishwa ili mbolea mzipate kwake. Niwapongeze sana Wanasongwe na Mbozi, nyie sio watu wa kushinikizwa, kulazimishwa kwenye kilimo. Kilimo ni sehemu yenu na mna mazao mengi kama ilivyotajwa na naibu waziri. Serikali yenu itaendelea kusimamia kilimo chenu. Tumeleta maafisa ugani wawafundishe namna mzuri zaidi ya kulima, lakini upatikanaji wa hizo pembejeo, na tunasimamia masoko kwenye kahawa na ambayo mnayo SACCOS, AMCOS ambayo inasimamia AMCOS ile iendelee kuwahudumia wakulima wote wa kahawa na mazao mengine.
Shoprite.